Mwanamke mmoja nchini Australia mwenye umri wa miaka 64 amekutwa na mnyoo katika ubongo akiwa anafanyiwa upasuaji wa mshipa wa fahamu na daktari bingwa wa ubongo Dr. Hari Bandi. Dr. Bandi amesema mnyoo huo ulikuwa na urefu wa sentimita 8, hii ni sawa na inchi 3. Katika mahojiano yake na shirika la habari la CNN, yeye ameeleza kwamba jambo hilo limemfanya kustaajabu kweli kwa sababu ugunduzi huu umekuwa wa kwanza duniani kupatikana kwa mdudu hai ndani ya ubongo wa binadamu. Baada ya kupatikana kwa mnyoo huyo ambaye amestaajabisha timu ya wataalamu mbalimbali duniani, mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza hospitali ya Canberra, Sanjaya Senanayake, ameiambia CNN ya kuwa mara baada ya tukio hilo, timu ya wataalamu ambayo walikutana pamoja kujadili swala hilo imefahamu kuwa mnyoo huyo ni Ophidascaris robertsi ambaye ni mnyoo mwenye pande mbili. Hakuishia hivyo tu, Dr. Senanayake amesema kwamba kwa ufahamu wao timu ya wataalamu nchini Australia, kwao hiyo ndio kesi ya kwanza ambayo imewahi kuripotiwa ikihusisha ubongo wa aina yoyote ya mamalia, binadamu au vinginevyo. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba ni namna gani hiyo habari imezidi kuwa kubwa na kushangaza wataalamu wa afya wengi nchini Australia na ulimwengu kwa ujumla. Lakini mpaka hivi sasa bado haijathibitishwa moja kwa moja kuwa mwanamke huyo alipataje mnyoo huyo ndani ya ubongo. Na hii si jambo la kawaida, kwani mnyoo mwenye urefu wa sentimita 8 ndani ya ubongo ni jambo la kustaajabisha kweli kweli. Katika kuangalia taarifa mbalimbali kuhusiana na tukio hili, shirika la habari la Ujerumani DW lenyewe limeripoti ya kwamba aina ya mnyoo huyo ambaye amepatikana kisayansi anajulikana kwa jina la Ophidascaris robertsi, ukipatikana zaidi kwenye baadhi ya chatu na kwa kawaida huingia kwenye miili ya viumbe wengi, lakini si miili ya binadamu. Ripoti za wanasayansi nchini Australia zimechapisha juu ya taarifa hiyo ambayo imezua mkasa mkubwa ndani ya taifa hilo, lakini wengi wakijiuliza mdudu huyo ameingiaje kwenye ubongo. Unaweza ukaona mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini tusubiri wanasayansi hao watakuja kutupa jibu gani hapo baadaye. Cha msingi pia cha kufahamu ni kwamba mwanamke aliyetolewa mnyoo huyo alikuwa analalamika kusumbuliwa na maumivu makali kwa muda mrefu. Hii inaweza kutoa picha kwamba ukiona mabadiliko yoyote katika mwili wako, maumivu ya hapa na pale tena ya muda mrefu, usisite kumuona daktari. Lakini itakumbukwa ile taarifa Novemba 5 mwaka 2015 ambayo iliripotiwa na shirika la habari la Uingereza la BBC. Lenyewe lilieleza juu ya taarifa ya mwanamke mmoja nchini Marekani ambaye anazidi kupata afueni mara baada ya kufanyiwa upasuaji wa kumuondoa mnyoo ndani ya ubongo wake. Mwanamke huyo akifahamika kwa jina la Louise Ortiz alilazwa katika hospitali ya eneo la Napal mjini California mara baada ya kuugua maumivu makali ya kichwa ambayo kwa mujibu wa maelezo yake ni maumivu ambayo hakuwahi kupata maishani mwake. Daktari Soren Single ndio ambaye alihusika kufanya operation huo, na katika kumkagua alifanikiwa kupata yai la mnyoo na kisha kumwambia Ortiz kwamba alibakiwa na dakika 30 pekee za kuishi. Mnyoo huyo alikuwa katika uvimbe ambao ulikatiza katika usambazaji wa maji muhimu kwenye ubongo wake. Baada ya hayo yote kujiri, kituo cha Marekani cha uzuiaji na udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza, yani CDC, chenyewe kiliripoti kuwa uvimbe wa mabubu kwenye ubongo hutokea mara baada ya mtu kumeza mayai madogo yanayosambazwa kupitia kinyesi cha mtu mwenye minyoo. Mara nyingi hutokana na ulaji wa mayai ya nguruwe ya tumbo inayotokana na nyama ya nguruwe. Mayai hayo yakiwa mwilini huangua minyoo ambayo inaweza kuingia kwenye ubongo. Lakini pia kulingana na CDC, zaidi ya watu 1000 hulazwa hospitalini kutokana na tatizo hilo linalohusisha uondoaji wa mabuu kwenye ubongo. Vyombo vya habari vikapata nafasi ya kuzungumza pia na Ortiz, ambapo yeye kwa wakati huo na uzungumzia mwaka 2015 baada ya kukutwa na tatizo hilo, alieleza kuendelea vizuri na kupata nafuu, ijapokuwa tatizo hilo kwake limekuwa la kumshangaza. Kwa kuwa una uhai basi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hujui siku wala saa, lakini pia kulinda afya yako ni muhimu, na ukiona kuna mabadiliko yoyote kwenye mwili wako ni vyema kumuona daktari haraka iwezekanavyo ili kupata taratibu nyingine za kimatibabu. Mimi ni Abdul Shakuru Mrisho na hii ni Yuboxtv. Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe.
Yuboxtv.
Yubox TV, we empower the future.